Hujambo na karibu sana hapa JW7. Sasa taarifa ambayo imetufikia hapa ni kuhusu jezi namba 6 ambayo imekuwa inazungumzwa sana ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Wengi walidhani kwamba Mkude huenda jezi yake ikawa ndio jezi namba 6, lakini mambo yamekuwa tofauti kidogo mara baada ya kile ambacho Ali Kamwe amekizungumza. Sasa kabla sija kufahamisha kuhusiana na habari hii, na kuomba uguse neno subscribe endapo ulikuwa bado haujafanya hivyo, ili uwe mtoto kwanza kupata taarifa zetu muda mfupi tu mara baada ya kuwa zimetufikia. Joto likiwa linazidi kupanda kwa mashabiki wa soka nchini wakitaka kumjua mchezaji atakayevaa jezi namba 6 ya Yanga ambayo ilikuwa ikivaliwa na Faisal Salum aliyetimkia Azam FC. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe ameweka wazi siku ya utambulisho wa mchezaji huyo na sifa zake kuelekea kilele cha siku ya Mwananchi ambayo itakuwa Julai 22. Anasema hadi kufika Jumanne tutakuwa tumemaliza zoezi zima la utambulisho wa sajili zetu. Watu wanafikiri utambulisho wa Jonas Mkude ndio namba 6 tuliyosema, bado namba 6 hajatangazwa. Yeye atakuwa ni mtu wa mwisho kutangazwa. Siku akitangazwa, wananchi wataingia mtaani kufurahia. Itakuwa ni kama sikukuu ya mwaka mpya. Tukimtambulisha, mafataki yatapigwa, ngoma zitapigwa, nyimbo zitaimbwa, kila pande ya nchi hii watu watafurahi. Tutamtambulisha kabla ya wiki ya Mwananchi. Kaizer Chiefs wao watakuwa watu wa mfano kuwasimulia watu wengine kuhusu unyama na ukatili alionao huyo jezi namba 6. Mpaka sasa Yanga imeshafanya usajili wa wachezaji watano wazawa, wawili wa kigeni, watatu ambao ni actually kuna Nixon Kibabage, kuna Jonas Mkude ambao ni wazawa na kimataifa ni beki Gift Fred, lakini pia kuna Maxi Mpia Nzengeli na beki Yao Kouassi. So tunasubiri kuona unyama wa Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wao na Kaizer Chiefs ambapo watatambulisha vifaa, licha kwamba huo wana utaratibu kwamba wachezaji hawachezi dakika nyingi kwa sababu ni mchezo ambao karibu kila mchezaji anatakiwa kidogo aonyeshe namna ambavyo amecheza. Lakini je, safari hii issue itakuwa vipi? Hapa hapa JW7 tutafahamishana kwa kila ambacho kitakuwa kinajiri. Cha msingi we hakikisha umegusa neno subscribe endapo ulikuwa bado haujafanya hivyo. Sasa msimu uliopita Yanga walishikamata nafasi ya kwanza ama walichukua ubingwa kwa alama 78. Simba wakawa na alama 73 na Azam wakawa na alama 59. Msimu huu hali itakuwaje? Hicho ndicho kikubwa ambacho kinasubiriwa na mashabiki wa soka Tanzania pamoja na Afrika Mashariki.